Hello, leo nimekuja kukamilisha ndoto yako kwa wewe ambaye unatamani sana kufanikiwa katika maisha yako, lakini hii hali imekuwa ngumu sana kwako. Kila kitu ambacho umejaribu kufanya katika maisha yako kimekuwa kikigoma, kila biashara ambayo ukishika inakataa, kila sehemu ambayo unakwenda kuomba kazi, ukipata kazi basi hauwezi kukaa muda mrefu katika kazi yako, utafukuzwa, umekuwa ukijisikia mnyonge sana, imepelekea umekata tamaa. Basi niseme leo sasa nakwenda kukusaidia. Kitu ambacho nitakwambia siku ya leo ni kitu ambacho kitakwenda kubadilisha maisha yako kama utakifata kama ambavyo nitakwambia kwa siku ya leo. Ni kitu kidogo, lakini ukikizingatia basi utaona maajabu makubwa sana. Kwa wewe ambaye unanitembelea kwa siku ya leo na ni siku yako ya kwanza, basi nikwambie tu karibu sana, na pia angalia hapo chini utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, tafadhali utayabonyeza, lakini utakapobonyeza utaona kengele pia bonyeza. Na kwa wewe ambaye ni fansi wangu, utakuwa umependezwa na hili darasa, tafadhali sana niachie like, kwa sababu mnajua jinsi gani ambavyo napenda like. Kwa wale ambao wananifuatilia sana wanajua kuwa mimi ni mgonjwa sana wa like. Okay. Sasa nitaendelea na darasa kama ambavyo nimesema. Kitu cha kwanza kabisa ambacho inatakiwa ujue ni kwa nini unapitia changamoto kubwa sana katika maisha yako, ni kwa sababu wewe uko nje yako. Ili neno nimekuwa nikizungumza sana kwamba watu wengi wanajikuta wakiishi wako nje yao, hawako ndani yao. Yaani maisha yao wanaishi kupitia watu wengine. Yaani wanatumia sana macho ya nje kuliko lile jicho la ndani. Huwa tunaita jicho la tatu, jicho la rohoni. Lile jicho huwa hawalitumii sana ndani. Hawasikilizi sana ile sauti ya ndani ambayo ndiyo nguvu yenyewe, ambayo ndiyo roho yenyewe. Huwa hawasikilizi ile sauti ya ndani. Kutwa wanasikiliza nje kwamba rafiki anafanya nini, kwa hiyo ama anamwambia nini, ama baba anamwambia nini, ama shangazi anamwambia nini, ama jamii inamwambia nini, yeye ndicho ambacho anafuata. Kwa mfano kwenye masuala ya kama kusoma, labda tuseme kusomea, labda kama ni kozi zozote, unakuta mzazi anaangalia jirani kwamba jirani mtoto wake alisoma kitu fulani kapata kazi, maisha yako vizuri. Kwa hiyo hata wewe kipindi ambacho unakuwa ulikuwa na ndoto, yani ulikuwa na vile vipawa vyako ama vipaji vyako, na mara nyingi vipawa vipaji vingi vinaonekana tangia utoto. Kwa hiyo mzazi anakuwa anajua kabisa kwamba mtoto wangu kipawa chake ni katika kucheza mpira, ama mtoto kipawa chake ni katika kuimba, mtoto kipawa chake ni katika kufanya, lakini kulingana na dunia jinsi ambavyo inaenda sasa na mazingira yanavyoenda, unakuta inatokea mzazi anabadilisha mtazamo. Anajua kabisa, lakini anabadilisha mtazamo, anaanza kukuambia kwamba inatakiwa uende ukasomee kozi fulani kulingana na yule mtoto wa jirani jinsi ambavyo amemwona. Ni kweli unajikuta unakwenda kusoma kitu ambacho si kile kitu cha kwako, yani sio kile kitu ambacho unajihisi wewe ndani yako. Kwa hiyo unajikuta unaenda kusoma kitu labda ambacho ni tofauti. Hata kuna upande wa biashara. Biashara mara nyingi inakuwa hivyo hivyo, unakuta kuna namna fulani ile kushauriwa, ama wewe mwenyewe unatumia sana macho ya nje. Unaona mtu fulani anatangaza biashara yake kwamba biashara yangu hii sijui hivi na hivi. Kila unapoangalia unatazama, kuna namna fulani unakuwa unapata ile misukumo tu kwamba kulingana naye anavyofanya, naona kila siku anaagiza mizigo, anafanya nini, na mimi ngoja hiyo biashara nifanye, nitafanikiwa kama yeye. Sasa unasahau kwamba biashara yoyote ina siri, ama mafanikio yoyote yana siri. Kuna watu ambao hawategemei tu hiyo biashara moja, kama wewe ambavyo unapanga mtaji wako wote ukawekeze pale kwenye ile biashara. Kuna watu Kulingana na hiyo biashara anakuwa hata na biashara tatu, nne, ama anakuwa na vyanzo vingi vya biashara. Kwa hiyo kitu ambacho kinatokea, hategemei ile biashara. Pengine ndio maana unakuta inakuwa, ama wakati mwingine anakuwa na support za watu wake wa karibu. Inaweza ikawa wazazi, inaweza ikawa labda ndo masponsa kwa majina mengine wanaita. Inaweza ikawa ni mkopo, labda anachukua kila anapofeli, anaanguka biashara yake, anakwenda kuchukua. Unakuta ile biashara hafungi, kila siku inakuwa inaenda. Kwa hiyo unapata motisha. Lakini unapokuja kuwekeza pesa zako zote katika ile biashara, automatic biashara inakufa. Kitu kingine ambacho kinafanya unajikuta huwezi kufanikiwa ni kwa sababu ya nyimbo unazosikiliza, wakati mwingine movie ambazo unaangalia. Kila wakati unakuta unakuwa labda unasikiliza vile vitu vya kukuvunja moyo. Kitu kingine marafiki ambao unakaa nao kila wakati wanakuambia kwamba labda vitu fulani hivi, umeona hivi hauwezi ukafika popote ama nani. Kwa hiyo hata kama unakuwa unafanya kitu chako, inakufanya wewe kuhama direction. Kama hii direction ilikuwa ni nzuri kwako, kwa hiyo unajikuta umehamia direction nyingine na unafika huko pia unajikuta ndo hivyo unaanguka. Kwa hiyo inatakiwa kuangalia sana, kuchunga sana kile kitu ambacho unaambiwa na masikio yako. Yaani zingatia sana masikio yako yanasikia nini na macho yako yanaona nini. Yale hasa ya nje huwa yanapotosha, lakini uhalisia wako wewe uko ndani yako. Hebu ujitahidi kukaa na uwe unajitahidi tu kukaa mwenyewe, kutulia na kuanza kutafakari. Kuanza kusikiliza, anza kujisikiliza wewe. Yaani hiki kitu ni kizuri sana. Anza kusikiliza, hebu sikiliza msukumo wako wa ndani. Hebu fuatilia wewe tangia unakuwa ni kitu ulikuwa unapata msukumo gani ama unapata msukumo gani, na huu msukumo huwa ni nature, yani huwa hauishi. Yani tangia uko mdogo unakuwa kuna namna fulani unakuwa unajisikia kufanya kitu fulani. Pale huna ufahamu mpaka unapopata ufahamu unaanza tu kujisikia kwamba kutaka kitu fulani. Leo hii kuna watu wana elimu nzuri tu na pia kazi hakuna, yani ameshahangaika kama ameshafanya pia ameshapata kazi nyingi, lakini mwisho wa siku zile kazi zinaishia pabaya. Na katika hiki kipindi kuna namna fulani ile hali waga inajiibua kwa sababu unakuwa umekosa msaada na kitu. Kuna hali fulani inakuwa inajiibua kwamba fanya kitu fulani, fanya, inaweza ikawa kitu cha kipuuzi, unaweza ukawa unasukumwa hata hebu pika maandazi, nitangia utoto, hebu anza kupika maandazi, ama anza kupika maandazi, ama hebu kafungue pale kibanda, kaa, anza kushona. Sasa kuna namna fulani tu ile unakuwa kuna namna fulani ya kucancel kwamba mimi nina vyeti vyangu hivi, mimi ni engineer, ama mimi ni dokta, ama mimi sijui ni mtu gani gani, kweli naweza kufanya kitu kama hiki? Watu watanicheka, kwanza wakina fulani walikuwa wananiona mimi kila siku naenda kwenye sijui shule, sijui nafanya nini napata, sijui nitamdhalilisha, sijui mzazi, sijui nitafanya nini, vitu kibao. Unakuta unaanza kujiuliza pale unapoanza kujiuliza maswali umekwisha. Yaani pale ambapo unaanza kuangalia nje yako tena umekwisha, ndo umeshapoteza ndoto yako. Kwa hiyo kitu ambacho inatakiwa ufanye, inatakiwa ufate ule msukumo wa ndani unakuambia nini. Kama msukumo wa ndani pia unakuambia toka hapo ulipo, nenda sehemu fulani, jitahidi kutoka hiyo sehemu pia kwenda sehemu hiyo ambayo unaambiwa. Wewe utakapofika huko, kila kitu kitajipa huko huko, kwa sababu ulipoumbwa haukuumbwa mwili tu, pia ulipoumbwa una roho ndani yako. Ile ndio inayokupa nguvu ya kuweza kufanikisha mambo yako yote, na roho ndiye Yule aliyetuumba, aliyeumba ulimwengu, aliyeumba kila kitu, yeye anajua hata kesho yako. Ni wewe tu ile kutii hali yako ile ya ndani, ni wewe tu kutii na kukubali kile kitu unachofanya. Utakapokubali kwamba hiki kitu mimi naanza kukifanya, na kuanza kukifanya si lazima uanze kukifanya mfano labda ni kuuza karanga, si lazima uanze kukifanya moja kwa moja kwa kuuza karanga. Inatakiwa ile nguvu yako ibaki pale kwenye karanga. Na hiyo nguvu itabakije? Nguvu itabaki kwa kuanza kuchunguza kuhusu karanga. Kaa na daftari lako, anza kama ni kuandika kwamba karanga ziko hivi, anza kupitia wale watu wanaouza karanga, anza kwenda kuwauliza maswali, labda kufanya hivi inakuwaje. Kadi unavyozidi kuileta ile nguvu kwako, ama tunasema ile vibration, kadi unavyozidi kuiongeza, automatic utakuta umepata pesa, automatic utajikuta umeanza biashara hiyo bila wewe kujua, ama kufanya kitu ambacho kinakusukuma wewe bila kujua. Hata kama kwa mfano ni sehemu fulani kwenda, utaanza kui sehemu hivi na hivi, unaweza kujikuta wakati hiyo nguvu yako umeiweka ukapata msukumo, hata automatic tu ukajikuta umepata kitu chochote ambacho kikafanya connection ya wewe kufika pale, na maisha yako ndiyo yataanzia hapo, na kila kitu kitaanza hapo, baraka zako zote zitaanza hapo, kila kitu. Hata kama ulikuwa na vyeti na nini, utaanza kuona kwamba hata connection pia zitaanza kutokea hapo. Utaanza kuona unapata hata kama ni kazi, unaweza kushangaa unapata kazi ambazo hazina tena misukosuko, ama unaweza ukapata biashara ambazo tena hazifi kupitia kile kile kitu kidogo ambacho umefanya. Inawezekana kupitia hicho kitu ambacho ulikuwa unapata ule msukumo, kwenye hicho kitu ndipo ambapo kuna nguvu, tuseme kuna nguvu ya wale malaika wako ambao wanaweza kukutanisha na watu sahihi kulingana na kitu ama ndoto yako, tuseme ndoto ya maisha yako, ama vile vitu ambavyo unavitamani sana katika maisha yako. Inawezekana kabisa ndio vikawa katika hiyo shughuli ambayo umekuwa ukiikwepa wewe kila wakati, kwa kutumia macho ya nje, kwa kutumia mwili wako na kuikimbia ile law ambayo ndo connection. Kwa sababu tumekuwa tukikufundisha sana masuala ya akili, mwili, hivyo vyote kwamba fikra sijui pamoja na mwili, lakini masuala ya roho si sana. Hata sehemu ambazo pia tunategemea pia kupata haya mafunzo hatupati vile ambavyo inastahili. Kwa hiyo unajikuta tu ni mtu wa kuhangaika, kukata tamaa. Kwa hiyo chochote kile ambacho unakiona unapata msukumo sana, anza kukifuatilia. Chochote, narudia, yani chochote kile ambacho unakiona kinajirudia sana, anza kukifuatilia. Kwa mfano, kuna hivi vitu ambavyo vinakuwa vinakuja yani kwa mabadiliko tuseme. Kwa mfano, ikitokea wewe umesukumwa na hicho kitu, umeanza kama safari, sio kwamba kitakomea tu hicho kitu, utaanza pia kupata msukumo mwingine wa vitu vingine. Kwa hiyo ukianza kufanya hilo zoezi, kadri unavyozidi kufanya hilo zoezi, utajikuta vitu vyako vinaenda sawa. Kwa hiyo baki ndani yako tu, yani jifunze kubaki ndani yako, acha kutoka sana nje, acha kutoka nje yako, kwa sababu unapotoka nje yako tunasema kwamba nje yako mara nyingi kuna kelele nyingi. Zipo ambazo zitakutia moyo, zipo ambazo zitakuvunja moyo. Kwa hiyo jitahidi kujisikiliza wewe, yani jitahidi sana sana, yani fanya hilo zoezi, jitahidi. Ni ngumu, ni ngumu kiukweli, lakini jitahidi kufanya hilo zoezi, kwa sababu nimekuwa nikifundisha pia wanafunzi wengi ambao wanapitia changamoto kama hizi za kufanya, anafanya mambo, anakwenda kuomba kazi, anafukuzwa, anafanya nini, lakini nimekuwa nikiwafundisha na nimekuwa nikiwaambia hili zoezi wamelifanya na pia wameweza kuniletea majibu mazuri kwamba kumbe ni vizuri kurudi ndani yako, kujisikiliza ni kitu kizuri. Na huu muujiza umetokea hata katika maisha ya kawaida. Umeona kuna namna fulani unaweza ukaambiwa usiende sehemu, ukienda unapata matatizo automatic. Kwa hiyo ile sauti ya ndani wakati mwingine huwa inasaidia sana. Kwa leo mimi naishia hapa, tuonane wakati mwingine na bye bye.